Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumswalia nabii wetu mtume wetu kigezo chetu na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeletwa katika ulimwengu hapa kuja kututoa katika kiza na kutuingiza katika nuru, yukhruju minadhulumati ila nur. Ndugu Waislamu, vile vile hapana budi kumtakia rehma mtume wetu pamoja na maswahaba zake radhiallahu anhum waliofanya juhudi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, vile vile hapana budi kumshukuru Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye ambaye aliyetulaza na yeye ndiye anayetuamsha. Kuamka kwetu na kuamka kwetu si kwa uwezo wetu, si kwa ujanja wetu, akaturejeshea rasilimali ya uhai. Hapana budi kumshukuru kwa kusema alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma matana wa ilayhi nushur. Allahu akbar. Yeye Allah ndiye aliyetulaza na yeye ndiye aliyetuamsha. Kuamka kwetu si kwa ujanja wetu wala si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu. Subhanallah, subhanallah. Ndugu Waislamu, Allah ameshakadiria maisha yetu ya kuishi hapa ulimwenguni, kwani yeye Allah ndiye alimiliki mauti yetu na uhai wetu na riziki zetu, akatubakisha kuendelea kwa niaba tumwabudie Mola wetu na tumdhukuru Mola wetu na tumshukuru Mola wetu na tumtegemee Mola wetu, kwani yeye Allah ndiye aliyekadiria kila kitu hapa, akakadiria uhai wa watu wote, viumbe vyote kama vikadiria yeye, na akakadiria wanadamu kuishi kwao, kila mmoja akamkadiria muda wake kuishi hapa ulimwenguni, na akakadiria riziki zake. Kile ambacho anachopata riziki yake mwanadamu ashukuru, kwa sababu Allah ndo mgawaji wa riziki. Allahu akbar. Basi ndugu Waislamu, leo wakati huu wa asubuhi, baada ya kushatekeleza ibada ya swala, tunakumbushana kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka tusipoteze nasaba zetu, koo zetu, tusikate koo zetu. Ndio maana aliwahusia maswahaba radhiallahu anhum akiwaambia, enyi maswahaba, msipoteze nasaba zenu, msikate koo zenu, kwani atakayepoteza nasaba yake na ukoo wake akaukata, laisa minna, hayuko pamoja na sisi. Basi wajibu wetu mpaka sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma wa mwisho, lazima tusipoteze nasaba zetu na tujue kuishi kwetu hapa ulimwenguni. Iko siku sote tutaondoka katika ulimwengu huu. Allahu akbar, subhanallah. Tuishi katika maisha ya kidunia kama wapita njia, kama alivyowahusia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliwahusia maswahaba zake akiwaambia, enyi maswahaba, ishini katika maisha ya kidunia kama wapita njia, na jitoshelezeni na maisha ya kidunia kama chakula cha msafiri, kwani mwanadamu anapokuwa na safari huenda safari yake alikotoka ndani ya alipotoka kwenye nchi yake akaenda safari, kisha akarudi pale pale alipoondoka katika nchi yake na kadhalika. Na sisi tuko kwenye safari, tupo hapo ulimwenguni, lakini tunaelekea katika safari ya makaburini. Tutaishi katika maisha ya makaburini muda mrefu, baadaye hapo ndio tutafufuliwa, tukushanwe mbele ya Mola wetu na tutaulizwa kila neema tuliyoitumia hapa Ulimwenguni. Thumma la tusaluna yauma idhin ani naim, utaulizwa neema moja baada ya moja tuliyoitumia. Ndugu zangu Waislamu, basi ndugu Waislamu, tunakumbushana kwamba kila karne zikenda mbele na saba zinapotea, watu wanakata ukoo, hakuna kutembeleana. Basi ndugu zangu Waislamu, wajibu wetu tusipoteze nasaba zetu, ukoo zetu. Sote ni watoto wa Adamu na Hawa. Inna khalaqnakum min dhakari wa untha wajalna shu'uba wa qabaila litaarafu inna akramakum atqakum inda Allah. Nyote mnatokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, yani Adam na Hawa, mtu na mkewe. Hao ndio watu wa mwanzo hao. Allah akatuumba wanaume wengi na wanawake wengi na akatufanya mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali, na sura mbalimbali, yani Allahu akbar, fi ayi surati ma shaa, fi ayi surati ma shaa rakaba, tukakupeni sura tuipenda. Basi ndugu Waislamu, Allah akatuumba sisi wanadamu na akatufanya rangi mbalimbali na sura mbalimbali ili tujuane tu, lakini mbora mbele ya Allah ni yule mwenye kumhofu, kumwamini Allah, akamhofu Allah, akamshukuru Allah, akamshukuru Allah, akamtegemea Allah, Allahu akbar, akajiepusha na yote yaliyokatazwa, akajiepusha nayo. Huyu ndio mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ubora wa rangi, sura, hakuna ubora wenu. Nyote ni watoto wa Adamu na nyote wanadamu ni dhaifu, mnakwenda haja kubwa na ndogo. Basi hakuna utukufu kwa mwanadamu, mtukufu peke yake ni Allah aliyekuwa hana udhaifu. Allahu akbar, subhanallah. Yeye Allah ndio yeye Allah ni muweza kila kitu. Basi ndugu Waislamu, hapa leo tunakumbushana juu ya nasaba zetu, tusipoteze nasaba zetu. Lazima kila karne zikenda watu wanapotea na inafikia wengine mwisho wanaoana wenyewe hawastahiki kuoana. Allahu akbar. Wengine wanafika kuumizana njiani, wanaumizana, wanapigana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi ndugu Waislamu, tunazungumzia haya kwamba sote watu wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba ni sote ni ndugu. Wajibu wetu tuoneane huruma, ruhamau bainahum. Waumini wa kweli ni wale wenye kuoneana huruma wakashikamana na dini. Waatasimu bihablillahi jamia wala tafaraku, na shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Basi ndugu Waislamu, maswahaba wote walikuwa wanaishi kindugu, kupendana, kuhurumiana. Allahu akbar, subhanallah. Wazee wetu walikuwa ni ndugu, walikuwa wanaozeshana kindugu, kifamilia, hawakuwa wenye kupoteana. Allahu akbar. Tena walikuwa wanapendana, wanatembeleana wakati huo, tofauti na karne hizi tulizokuwa nazo. Allahu akbar, subhanallah. Wazee wetu hapo nyuma walikuwa anatoka mzee Pemba anakuja Unguja kuja kutembea, na wa Unguja anatoka Unguja anakwenda Pemba kutembea, na walikuwa wana kila mmoja anaishi mtoto wa mwenzio anamuona ndio mtoto wake. Lakini sasa hivi wapi? Tumekwenda kinyume na utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Basi ndugu Waislamu, inatosha hapo tulipozungumza. Ni kubwa ni kuzingatia Na tusihafidhike na maisha haya ya kidunia, kwani maisha ya dunia ni ya kupita tu. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah bihamdihi, subhanallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.